Kiufupi niseme tu nimeangalia jiografia ya eneo, labda tu niseme ule upotoshaji wa watu ambao ulikuwa unasemekana kwamba eneo sio zuri, niseme ni umbea umbea tu ule ambao ulikuwa unatembea kwa watu ambao hawajafika. Sasa mimi nimefanikiwa kufika katika eneo hili, labda niseme tu ni eneo zuri, nimeliona. Ni eneo ambalo linafaa kwa ufugaji, kwa kilimo na hata kwa mipango ambayo ipo sasa, hata kwa biashara nimeona kwamba ni eneo ambalo limekaa vizuri, ni barabara inafikika, mazingira yanaridhisha. Nimezunguka kama ambavyo nimesema awali, nimeona maboma ya wenyeji ambao wanaishi maeneo haya, nimeona mifugo. Kwa kweli ni mifugo ambayo ina afya nzuri. Kwa kweli nimeridhika na mradi huu.
Toka nimeingia hili maeneo haya nimeridhishwa sana, na nimeridhishwa sana sana na namna serikali inavyojaribu kuweka makazi ya watu vizuri. Imejenga nyumba nzuri na pia wameweka eneo la kutosha ya heka 2.5, sio mbaya sana kwa mtu mfugaji. Lakini pia haishii tu kwamba ni sehemu ya kuishi. Kuna maeneo ya kufuga ng'ombe ama kulisha mifugo, na nimejaribu pia kuangalia maeneo hayo ya malisho, ni maeneo ambayo ni mazuri sana. Kuna hospitali pia jirani ambayo sio mbali na hapa, watu wanaweza wakatoka hapa wakaenda pale, na kwa eneo lilivyo pale serikali wamesema kwamba wataboresha zaidi.
Phase 1 tuna nyumba 103. Mpaka sasa hivi tunavyoongea ni nyumba zote ziko katika hatua ya finishing. Hatuna nyumba ambayo labda iko kwenye msingi, hapana. Zote zishapauliwa, zishapigwa plasta, zaidi ni kupaka rangi na kuweka madirisha. Wale ambao wanasubiria kwa hamu, wale ambao wamejiandikisha kwa hiari na wale ambao bado hawajajiandikisha waendelee kujiandikisha, kwa sababu bahati nzuri mmefika, mmeona maeneo ni mazuri sana. Unapewa nyumba iko kwenye kiwanja cha eka 2.5, unapewa eneo la kulima eka 5, unatengewa maeneo ya kwa ajili ya kufuga. Kwa hiyo waje tu maeneo ya
Kwa eneo hili lilikuwa lina lengo ya kupimwa viwanja 6,000, lakini mpaka sasa tuko kwenye viwanja 4,000, tunaelekea kwenye viwanja 5,000. Na tuko hapa Msomera kwa ajili ya kufanya swala la kutengeneza beacons kwa ajili ya kufanya upimaji wa viwanja, kwamba kuweka mipaka ya viwanja mbalimbali. Kwa hiyo hizi beacons zinazotoka hapa huwa zinaenda kule kwa ajili ya kuweka mipaka ya viwanja ili wale watakaokuja kumilikishwa haya maeneo wawe na wamilikishwe kihalali, wapewe hati za kuonyesha kwamba majina yao na kumilikishwa vile viwanja viwe vya kwao kwa kulingana na majina yao wao.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.